Yeye pia ni mkurugenzi wa wanawake TAG hapa Tanzania, lakini pia rais wa shirikisho la wanawake na mwenyekiti wa shirikisho la wanawake wa makanisa ya Assemblies Africa. Alafu ni mke wangu. Haleluya. Kwa hiyo naomba nimpe mic ili aweze kuendelea. Karibu sana mchungaji.
Hicho cheo cha mwisho ninakipenda sana. Kuwa mke wa mtu sio masihara. Namshukuru Bwana sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wapendwa. Ninafurahi sana kuwaona. Na nikipanda hapa juu, yani naweza kuwaona wengi mpaka wale waliokaa kule nyuma. Ninafurahi sana kuwaona. Na nimemuona kijana mmoja ambaye tuliishi nyumba jirani wakati anasoma Jamhuri High School. Ni Jamhuri eh? Robert, naomba usimame. Alikuwa anaishi nyumbani kwa mchungaji mmoja anaitwa Mbwilo. Alikuwa mkuu wa chuo pale CBC na sisi tukiwa pale. Aliipenda sana familia yetu akiwa kijana. Anaishi Arusha. Naamini amekuja kwa mambo yake tu, akasema wacha nitafute hiyo Cana. Karibu sana Robert, tumefurahi. Wapendwa, mimi ninapenda Cana. Kuna wakati huwa ninakuwa nyumbani na mchungaji ambaye ni mume wangu, wakati tu wa reflection, alafu nasema sio kwa sababu mimi ni mama mchungaji, wala sio kwa sababu mimi ni mke wa mchungaji kiongozi, ila tu yani kwamba Cana ndio kanisani kwangu wakati namngoja Yesu. Yani nafurahi tu. Sasa wewe Kilasi anaimba namna hii, hebu simama Kilasi. Kwa nini usibarikiwe? Kwa nini usibarikiwe? Mungu akubariki Kilasi. Na wale wanaume ambao ni wanakwaya, naomba wote msimame, usikae Kilasi. Wanaume ambao ni wanakwaya, simameni. Namuona Mr. Mas, namuona Rodrick, naona wengine hawapo, kina Emmanuel, nawaona. Sasa leo wakati kwaya inaimba, nikasema hivi, leo sitamaliza bila kuwaomba wanaume mjiunge kwaya. Yaani hili ni ombi maalum kutoka kwa mama mchungaji. Wanaume naomba mjiunge kwaya. Kwaya inanoga. Kwaya ni nzuri. Kwaya ni discipleship club. Kwaya ni huduma yenye nguvu. Wanaume jiungeni kwaya. Nikisema wanaume mjibu taifa kubwa. Haya, wanaume, wanaume, nawaomba mjiunge kwaya. Asante Kilasi, Bwana akubariki sana. Asante wanakwaya wote, kipekee wanaume ambao mnaimba kwaya. Na jambo lingine linanifurahisha sana hapa kanisani ni VOV, huwa nawapongeza mara nyingi sana. Na jambo lingine linanifurahisha hapa kanisani ni kwamba sisi tunahubiri Injili. Yaani tunahubiri Injili, tunapanda makanisa. Naamini ndio sababu pekee Yesu ametuacha hapa duniani baada ya kutuokoa. Vinginevyo tungeokoka angetupeleka zetu mbinguni, vumbi ya nini bwana? Lakini kazi haijaisha. Hongera mchungaji kiongozi kwa maono yako. Hongera timu ya umisheni kwa juhudi zenu. Mnatuweka kazini, kazi ambayo inaugusa sana moyo wa Mungu. Kwa hiyo nimejisikia kusema haya kama mwana Cana. Ninafurahi kuwa mshirika wa Cana. Bwana akubariki sana. Na naamini utashiriki kwenye kazi ya Injili kule Chisichili. Tunaendelea na neno la Mungu mwezi huu tukiwa tuna focus ya investing in the kingdom of God, kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Na hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa 4, na imekuwa ni focus ya kanisa katika huu mwezi wa 4. Na nilipata fursa ile Jumapili kabla ya Jumapili iliyopita kuzungumzia ukweli ya kwamba Swala la utoaji ni swala la kiroho, yaani lina msingi wake katika ufahamu wa mtu kumjua Mungu, katika shauku ya ibada ya kweli inayoenda pamoja na kumtolea Mungu, ukiwa ndio msingi wa utoaji. Sasa leo tunaendelea na session hii tukijenga katika dhana hii ya uwekezaji katika ufalme wa Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20, na tutasoma mstari mmoja wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35. Biblia inasema hivi: katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Tuombe. Mungu, tuko mbele zako, tunasogea katika meza yako, tunasoma maneno yako ambayo tunaamini ni chakula kwa ajili ya roho zetu. Bwana, maandiko haya yaliyovuviwa uyatumie kusema na mioyo yetu, kusema na utu wetu wa ndani, uyatumie kutufinyanga, uyatumie kutubadilisha, uyatumie kutufanya kuwa watu wale ambao wewe umekusudia. Nami ni chombo chako, ninanyenyekea kwako kabisa. Ninaomba unitumie Bwana kusema na kila nafsi iliyoko hapa inayokupenda na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Ninaomba kwa imani katika jina kuu sana la Yesu Kristo, amen. Amina. Bwana asifiwe. Wakati nikitafakari, tunapoendelea kama wanakana kutafuta kuzama zaidi kiroho katika eneo hili la kuwa na ufahamu kwa habari ya utoaji, tukijua utoaji ndio namna ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Roho ameniongoza katika kifungu hiki cha maandiko na mstari huu mmoja. Wakati huu Paulo alikuwa akizungumza na wazee waliokuwa viongozi wa kanisa la Efeso akiwa katika safari zake za kimisheni. Alifanya kazi ya umisheni pale Efeso, wakapiga vurugu, akaondoka pale. Sasa baadaye akiwa ameazimu kwenda Yerusalemu, akawa anaenda Yerusalemu, akataka awapate viongozi wa kanisa la Efeso ili awaage, na akawa anawaeleza mambo mazito yanayowapasa kwa habari ya kuliongoza kanisa la Mungu, na akafikia katika hatua hii ya kueleza hoja ya kuwasaidia wanyonge. Akaeleza jinsi ambavyo yeye alipokuwa akifanya kazi katikati yao, alifanya kazi kwa bidii ili apate chochote kitu aweze na yeye kushiriki katika kuwasaidia wanyonge badala ya kutarajia sana kupokea, kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mahali pengine katika maandiko anaeleza jinsi ambavyo yeye kama mtumishi wa Mungu alikuwa anayo haki ya kimaandiko ya kupewa sadaka na kuishi kwa sadaka, lakini akasema yeye hakutegemea tu kuishi kwa sadaka, yaani alikuwa yuko tayari kushona mahema na kufanya kazi na kuhusika na yeye kupata kitu. Na akielezea mazingira haya, akitaja hoja ya kuwasaidia wanyonge, ndipo anaporejea maneno ya Bwana Yesu na kusema kama alivyosema Yesu mwenyewe kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Na ndiyo mahali ambapo ujumbe wa leo unatokea, kwamba wewe mwanakana uelewe hivyo kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni ngumu kutafsiri kibinadamu, kwa sababu sisi wanadamu, na mimi nikiwepo, ningefikiri watu wanipe, Ningefikiri nikutane na mtu fulani anibariki kwa 500,000, nitembee mahali fulani nipate muamala wa milioni, nipite hivi na hivi nikutane na mtu anipe 200,000, nitokee hivi nimkute mtu aniambie, mama mchungaji unanibariki sana, chukua hii 20 unywe soda. Yaani mimi ninafikiri nafsi ya kibinadamu ndio inachangamka zaidi, si ndio eh? Lakini sasa inakuwaje Yesu anasema heri kutoa kuliko kupokea, na Paulo anakazia, anakandamizia hiyo kweli kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Nimemwomba Bwana atusaidie kanisa kuelewa kwamba Yesu asingesema kitu ambacho sio kweli. Kuna ukweli wa ndani, kuna ukweli wa kiroho ambao sisi tulio watu wa rohoni tunapaswa tuupokee, tunapaswa tuuelewe, tunapaswa tuukubali, alafu tunapaswa tuuishi. Hebu tusome maneno ya Daudi katika Nyakati wa kwanza, inaitwa Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29, tutasoma mstari wa 14 pekee. Ni kifungu kizuri, ukipata muda unaweza ukakisoma, lakini wacha mimi nisome mstari wa 14. Unasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Daudi anasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Unajua kuna kitu Daudi alikielewa. Kuna ufahamu Daudi alikuwa nao. Kuna ufunuo wa kweli kuhusu kutoa ambao Daudi aliupata. Na mimi ndio natamani Mungu atujalie kupata. Unajua ni kawaida sana kumwambia mtu, jamani, yani mimi ni nani mpaka umenipa zawadi nzuri hivi? Si ndio jamani? Au jamani, mimi ni nani mpaka umenikaribisha kwenye karamu yako hii ya kusherehekea birthday? Si ndio eh? Yaani hayo ndio mazingira ya kawaida, unategemea mtu aseme mimi ni nani? Lakini Daudi anasema mimi ni nani na hawa watu nilionao ni nani mpaka tutoe kwa ukarimu namna hii mbele zako? Unaona hiyo eh? Ndio inarudi kule kwenye ile sentensi tuliyosoma aliyosema Yesu kwamba heri ni kutoa na kuombea neema ya kuelewa ukweli huu wa kimaandiko na kuombea neema ya kuupokea ndani sana ukweli huu wa kimaandiko, ili uweze kujua ya kwamba sio watu wote wanapata fursa ya kutoa, sio watu wote wanaelewa. Na kichwa cha ujumbe wangu leo kinasema fursa ya utoaji. Fursa ya utoaji. Daudi aliona ni fursa, akasema mimi ni nani? Yaani ukikaribishwa kwa waziri mkuu kule ofisini, afu na yeye yupo na waheshimiwa fulani fulani, si ndio unasema mimi ni nani? Unasema hii fursa ningeipataje? Mimi ni nani? Leo Roho Mtakatifu aachilie mafafanuzi ndani sana katika roho yako, uelewe ni fursa kutoa. Unajua neno fursa tumelizoea sana katika ulimwengu huu wa kutafuta maendeleo, katika ulimwengu wa wafanyabiashara. Siku moja nilikuwa nafundishwa somo la ujasiriamali, nikaambiwa sifa mojawapo ya mjasiriamali hodari ni yule anayeweza kuzigundua fursa. Umewahi kusikia wewe kweli hiyo eh? Kwamba sio watu wote huwa wanagundua fursa. Wajasiriamali wakigundua fursa wanaweka mradi mahali ambapo soko ni zuri, si ndio eh? Wajasiriamali wakigundua fursa wanaleta bidhaa ambayo katika eneo hilo watu wanaitafuta mbali sana hiyo bidhaa. Wajasiriamali wakigundua fursa Wanazalisha, wanagundua, wanaweza hata wakachimba kisima wakaanza na kuuza maji, kwa sababu wamegundua katika maeneo hayo watu wanateseka sana na shida ya maji. Nataka uelewe maana ya fursa. Fursa ni kitu adimu, fursa ni kitu chanya, fursa ni kitu kinacholeta matokeo yanayotamaniwa. Sasa leo Yesu anakuambia utoaji ni fursa, fursa ya utoaji. Kwa nini tunasema utoaji ni fursa? Kibibilia tunaona kwamba moja, utoaji unakuwezesha wewe kuwa na maisha yanayoacha alama. Moja, utoaji unakuwezesha wewe kuwa na maisha yanayoacha alama. Yaani maisha yako yanakuwa na athari chanya. Unaacha alama, tukianzia kwenye ufalme wa Mungu, kwenye kazi ya Mungu. Tuseme hapa Kana tulikuwa na kanisa jembamba hivi, alafu tumejaa, watu wakawa wanakaa mpaka nje, alafu uongozi ukasema tupanue kanisa, lakini uongozi ukasema tutoe. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu waliogundua kwamba hii ni fursa na ukatoa, sasa umechangia katika kuacha alama hapa Kana. Maana yake kuna jengo, si ndio? Lina nafasi. Sasa hivi hatukai nje tena, hata watu wakijaa, hata kule juu bado hatujapanga vitu. Kutoa sadaka yako kumekuwa fursa kwa sababu umeacha alama. Amina. Nani anasema na mimi nilitoa, na mimi nimeacha alama hapa? Kama ulitoa nipungie namna hii. Hongera sana. We ambaye hujatoa fursa bado ipo, ujenzi unaendelea. Utoaji ni fursa ya kuacha alama. Tunaenda Chisichili kuhubiri Injili. Unajua idara ya umisheni isingeshirikiana na idara ya uinjilisti na uongozi wa kanisa kupeleka Injili Chisichili kama wanakana mngekuwa mtoe ahadi ya imani ya umisheni. Kwa sababu nyinyi wanakana mnatoa ahadi ya imani ya umisheni, sasa mnaacha alama. Kanisa linaenda kuanzishwa wapi? Chisichili. Hakuna kanisa la TAG. Na utoaji huu umekuwa fursa kwa kanisa la Kana kupeleka Injili kiasi kwamba kuna kanisa limepandwa Gwandi kupitia sadaka yako ya umisheni. Kuna kanisa limepandwa Rofat kupitia sadaka yako ya umisheni. Kuna alama kule. Kuna kanisa limepandwa Muungano kupitia sadaka yako ya umisheni. Na wapi tena? Huzi kuna kanisa, Mapanga kuna kanisa, Chisichili kunaenda kuwa na kanisa sababu ya sadaka yako ya umisheni. Sasa ukielewa utoaji ni fursa, ukiambiwa tutoe sadaka ya umisheni tuweke ahadi, hutafanya masihara masihara, utasema ni fursa. Wakati mwingine tunakuwa na mikutano ya Injili, lazima tuchangie Injili. Ni fursa ya kuacha alama. Ukifa ufi kesho, usiogope. Lakini ile legacy utaacha. Au niseme nikifa, ile legacy nitaacha, ile alama nitaacha, ni pamoja na namna ambavyo nimekuwa nikijihusisha na utoaji ambao umeathiri, umegusa, umeweka athari mahali fulani. Unajua ufalme wa Mungu hauwezi kwenda, yani shughuli za ufalme haziwezi kwenda kama hakuna hela. Kwa hiyo sadaka zako unazotoa kwenye kikapu cha sadaka ni fursa ya kuendesha huduma ya Mungu na ufalme wa Mungu uende. Uwe unatoa kwa uhakika, uwe unatoa kwa ukarimu, uwe unatoa ukijua Bwana amenipa hii ni fursa na kuna kitu kinaenda kutokea. Unapotoa mafungu ya 10 unaacha alama. Ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa fedha yako, fungu lako la 10 na sadaka yako na michango yako unayosema namtolea Bwana, ufalme wa Mungu unaenda. Sasa sijaweka ile andiko lakini linanijia kichwani. Kuna kisa katika Biblia. Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanapoa fulani hivi, afu Mungu anawainulia mfalme hivi, afu yule mfalme anagundua mbona mambo hayaendi kama yanavyoenda. Kuna mfalme alikuja kwenye pawa akakuta hata ibada za hekaluni haziendelei tena. Akakuta hata wale Walawi ambao wamekusudiwa kuwa wanatoa huduma hekaluni hawapo hekaluni. Akagundua sababu wana wa Israeli walikuwa wameacha kutoa yale matoleo ambayo yangewawezesha Walawi kuendelea kwenye huduma. Kwa hiyo yeye akaita maandiko yasomwe, akahimiza wana wa Israeli warejee kutoa yale matoleo yaliyoagizwa, akawarudisha Walawi katika hekalu na huduma ikaendelea. Mungu atusaidie kuwa na ufahamu. Utoaji ni fursa.
Maana inakuwezesha wewe kuacha alama. Lakini utoaji ni fursa, kwa sababu inakuwezesha kujiwekea hazina mbinguni. Mnajua lile andiko la Mathayo 6 nafikiri 19 inasema usijiwekee hazina hapa duniani, nondo na kutu vinapoharibu. Jiwekee hazina mbinguni ambako hakuna nondo, hakuna kutu, wala wevi hawavunji. Yesu anasema ilipo hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwa. Wewe una hazina ya kiwango gani? Kuna mtu mmoja amewahi kutania mahali akasema kama hazina tunayojiwekea mbinguni ndio itatumika kujenga makao yako ya mbinguni. Si unajua Yesu anatuandalia makao, hatuna details nyingine, lakini yeye ndo aliyesema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utapokuwa. Alafu yeye ndio engineer mkuu na mkandarasi mkuu na architect mkuu wa makao ya mbinguni. Yule mtu akasema sasa kuna wengine kama ile hazina ndio inaamua makao yako, watakaa kwenye vinyumba vya nyasi. Yaani mbinguni wameingia, lakini hawana hazina itoshayo kule. Maana mahali hazina yako ilipo na moyo wako ndio utakapokuwa. Alafu wengine watakaa kwenye mamansion ya gorofa. Sasa huo ulikuwa ni illustration tu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kule mbinguni. Lakini inaweza kutusaidia kuelewa. Yesu asingeweza kupoteza wakati kuongea kitu ambacho hakipo, yani hakina maana yoyote. Aanze kusema jiwekee hazina mbinguni, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Wapendwa, utoaji ni fursa ya kujiwekea hazina wapi? Mbinguni. Na mtu mwingine akasema wanadamu hawapendi sana kupoteza mali zao. Yaani akishakuwa ana hela yake hataki apoteze. Na mimi ni mwanadamu pia, nikiwa na nyekundu nyekundu hivi kwenye pochi yangu, yaani natamani ziwe zinakaa kwenye wallet. Alafu siku hizi nimejifunza ziwe zinakaa kwa kunyooka. Yale mambo ya kukunja kunja hela ni ya kizamani kidogo. Siku hizi kuna wallet, yani unanyoosha hela kama ilivyotoka benki inakaa. Napenda. Alafu mimi napenda nyekundu nyekundu. Yaani sipendi sana hela za blue blue, sijui napenda nyekundu. Sasa zikiwemo mle napenda ziwemo. Yaani swala la kwamba zinaanza kutoka sasa alafu baadaye kwenye wallet kuwe hazimo, sio ubinadamu. Binadamu wengi tunapenda to hold, yani tumiliki, to own, ikiwezekana tulimbikize. Ndio ubinadamu wetu. Yani ziwe nyingi alafu ziwe zetu. Huo ndio ubinadamu. Lakini huyu mwandishi akasema pole sana kama unashambuliwa sana na shida hiyo ya kutaka kuwa navyo vingi alafu viwe vyako, kwa sababu ni kwa muda tu utafanikiwa. Lazima vitakuacha, yani upende usipende, mali za hapa duniani zitakuacha tu. Kuna tajiri mmoja alikufa miaka ya karibuni, simtaji jina lake, lakini alikuwa tajiri sana. Zile mali imebidi yeye aziache. Mali ya duniani ni very temporary. Yaani hata kama una mamilioni kiasi gani, hata kama una majengo magorofa kiasi gani. Jamani, mimi napenda kujenga nyumba. Yaani I have that interest. Yaani nasema Mungu niongezee hela, napenda kujenga nyumba. Yaani I just love it. Lakini nitaziacha hata nikijenga. Siku moja nitaondoka hazipo. Kwa hiyo wakati tunapenda kujenga nyumba kina Mama Amuli, lakini tukumbuke kujiwekea hazina wapi? Mbinguni. Maana hizi za duniani tutaziacha siku moja, lakini za mbinguni ni milele. Utoaji ni fursa. Unapenda kuweka wapi? Mimi nina akaunti UTT. Napenda kuweka kule. Lakini if I die today, hata niwe na a big lump sum UTT, itakuwa sio yangu. Kwa hiyo huku naweka UTT, niwe na akili za kibibilia za kujiwekea hazina wapi? Mbinguni. Mungu atusaidie sana. Kwa nini utoaji ni fursa? Point ya tatu. Utoaji ni fursa kwa sababu inakupa wewe kupokea zaidi. Nimekwambia katika uchumi wa leo wa maisha ya kawaida, watu wanapenda fursa ili wapate zaidi. Wanapenda fursa, awe na biashara, anaenda kuchukua mzigo Uturuki au China, alete kwenye butiki yake, watu waje wanunue ili apate zaidi. Nani yuko hapa anafanana na mimi, anapenda kupata pesa zaidi? Mimi napenda kupata pesa zaidi. Kusema kweli, sipendi umaskini. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokana na kuwa na pesa kidogo, huwa vinanikwaza tu rohoni mwangu. Nasema yani hii ya kuwa na pesa kidogo, ndio maana leo tunaabudia kwenye jengo ambalo halijaisha. Yani natamani tuwe na hela nyingi. Yani issue ya kuweka matiles hapa isiwe issue ya kupambana sana. Yani natamani hicho kitu.
Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda kumiliki hela nyingi. Watu wakiwa wanahangaika hangaika na nani, nasema hizo tai. Kuna siku moja da hapa kana Mungu amewahi kutufanyia vitu vikubwa, nyie acheni tu. Siku moja tulivyokuwa tunajenga hili kanisa dogo, lilikuwa na msingi mrefu, yani shimo refu, alafu tumelijenga, alafu tumepaua, alafu tuko hoi, maana washirika tulikuwa hatufiki 50, yani kama nakumbuka vizuri Mama Karaba, yani wanaoweza kuchangia. Kwa hiyo mpaka tupaue, yani tumechoka, tumechanga kweli kweli. Tunajiuliza, hiki kifusi cha kujaza hili shimo tutatoa wapi? Alafu ndo tuanze floor. Hivi unajua Mungu anayewekeza kwa watu. Kuna familia moja tu ikasema kile kifusi tutajaza sisi. Yaani wakaleta hapa matipa pa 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 pa, na kuambia kifusi ta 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 ta. Familia hii moja. Nani anapenda hayo mambo? Mimi nayapenda sana. Tukapambana pambana pambana, sijui tuliweka rafu, yani tumehangaika hangaika, tunahangaika kufanya madirisha tutengeneze. Siku moja bwana, tuko nyumbani usiku, mume wangu ananiambia tutapata ugeni mkubwa kutoka ofisi ya usalama. Sasa tumeambiwa sheria ya ugeni wa watu wa usalama. Nikaanza, baba baba baba, yule afisa wa usalama aje kanisa la mabati baba, tungemstopisha kwanza, tusubiri hata ili jengo letu lifanye nini, liishe. Sasa inakuwa yani wanatuambia hapo akifika anakuja na magari meusi, alafu hayo magari huwa hayazimwi, pale mbele inabidi gari yoyote isipaki, yawe yazimwi. Jamani, baba wa watu si anapata fedhea, yani anakuja kwenye kikanisa cha mabati kibaya. Lakini ilitiki hiyo, yule mtu wa usalama akaja. Kwa hiyo ibada ikaendelea pale nje, magari mawili yanaunguruma nde, ibada yote. Na wale jamaa wanaovaaga vitu vya masikioni, mwingine anasimama huku, mwingine anasimama huku, mwingine kakaa nyuma ya bosi. Ibada imeisha, amekuja kutusalimia, anamuuliza mchungaji, nani ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hapa? Alikuwa hapo Kanali Sanga wakati ule meji. Akasema huyu hapa. Akasema bado shingapi mmalize lile jengo hapo nje? Kanali Sanga hakutegemea hilo swali, kwa hiyo akapiga haraka haraka kama milioni 20 hivi. Jamani, zilitoka kwenye briefcase. Dola, sio hela za Kitanzania. Dola elfu, zilikuwa 10,000 nafikiri. Dola 10,000 zikatoka tu papo, nafikiri hii itawasaidia. Ile ilivyochenjiwa ilikuwa zaidi ya milioni 20. Wapendwa, tulifanya skimming, tulipaka rangi, tuliweka madirisha na ya vioo, yaani kanisa likaisha. Sadaka ya mtu huyu. Nani anasema natamani na mimi ni Mungu anipe neema ya kumiliki hela nyingi kwa ajili ya ufalme, yaani kutoa isiwe tabu tabu. Sasa utoaji ni fursa ya kuongezewa. Labda wewe ukimiliki nyingi ni milioni 3, yaani siku hiyo unacheka cheka. Utoaji ni fursa ya kuongezewa. Niseme hivi, nataka nikutajie maandiko na kauli. Kuna kauli za Yesu ziko kwenye Biblia. Nafikiri kitabu cha Mathayo sura ya 5, sitasoma. Inasema heri walio maskini wa roho, maana hao mnazijua eh? Kwa Kiingereza zinaitwa Beatitudes. Sasa nilivyokuwa natafakari hili somo na kusema utoaji ni fursa ya wewe kuongezewa, nikayatafakari maandiko yanavyosema, nikatengeneza na mimi Beatitudes, kauli zinazosema heri. Si Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea, lakini mimi ninakwambia ni heri kwa sababu kutoa ni fursa ya kupokea. Sasa tutatembea na watu wa media, mnisaidie. Nikihitaja heri ya kwanza mniwekee andiko pale. Media mko tayari? Kanisa mko tayari? Pokea hizi heri 6, alafu zikusaidie kuona utoaji utakutoa mahali, utakupeleka mahali kwa habari ya nini unamiliki. Haya.
Ninakumbuka mwandishi mmoja alisema ukianza kutoa, yani ukiamua kuwa mtoaji, umejihamishia kwenye ufalme au kwenye sijui tuite uwepo, ufalme, realm. What is a realm? Eh? Ulimwengu. Yani ukiamua kuwa mtoaji, umejihamishia kwenye ulimwengu wa watu wanaopokea. Sasa hiyo ni msingi wa uchumi wa kimungu, sio kidunia. Yaani ukiamua kuwa mtoaji, wewe mwenyewe umejihamishia kwenye ulimwengu wa watu wanaopokea. Sasa zile heri. Heri ya kwanza inatoka Malaki 3:10. Media nisaidieni. Na wewe unayesikiliza, sikiliza hii heri. Heri wale wanaotoa zaka kamili, maana hao Mungu atawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi. Media team na wasubiri. Nataka watakatifu walione hilo andiko, Malaki 3:10. Narudia, na baada ya hapo nitaenda haraka kwenye Luka 6. Malaki 3:10 imepatikana, eh? Heri wale wanaotoa zaka kamili, maana hao Mungu atawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Na ukiangalia mstari unasema hauishii kuwamwagia baraka, anasema hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa tuko hapa watu ambao tumechoka umaskini. System za dunia za kupata hela ni changamoto. Wakati mwingine unaweza ushindwe kujiunga na utafutaji hela wa watu wa dunia. Ni changamoto. Humo ndani kuna kutoa rushwa, humo ndani kuna hila, humo ndani kuna kudhulumu, humo ndani kuna kuibia serikali, humo ndani kuna kumuibia bosi wako, humo ndani kuna kutoa kafara watu wa karibu na wewe. Yaani hizo ndio njia za duniani za wanaotajirika. Unaweza wewe? Wewe si bora ung'ang'ane na hii. Heri wale wanaotoa zaka kamili, maana hao Mungu atawafungulia madirisha ya mbinguni, awamwagie baraka hata isiwepo nafasi. Kuna watu wako hapa wanaabudu Kana, hawatoi zaka. Yaani anasikiaga tu watu wanasema kuna kutoa zaka, kuna kutoa fungu la kumi, lakini yeye hatoi. Akiulizwa unaabudu wapi? Kana. Kana ipi? Sisi wenzako tunatamani kuchunga mtu anayebarikiwa. Tunatamani kuchunga mtu ambaye ana maongezeko. Sawa eh? Si unachunga mshirika wako mwaka wa kwanza umiliki wake ule ule, mwaka wa pili umiliki wake ule ule, mwaka wa tatu umiliki unapungua. Inakuwaje? Tuhurumie wenzako, tuko madhabahuni hapa, tunataka tukuone unabarikiwa. Na njia ya Mungu ya kukubariki wewe lazima ufuate kanuni za uchumi wa mbinguni. Kuna mwingine anaogopa kutoa zaka, anasema hela yenyewe kidogo hii, nikitoa zaka inabaki nini? Hela yenyewe hii niliyopata 30,000 tu ndio nitunze familia yangu, nikitoa tena 3,000 inabaki nini? Yaani rafiki, umepata 30,000, unaona huwezi kutoa zaka 3,000, unamwibia Mungu 3,000. Mwandishi mmoja akasema hivi, unajidanganya sana ukifikiri ni afadhali kuto kutoa zaka, kwa sababu kama utoi zaka, ungetoa hiyo 3,000 ungeishi kwa 27,000 iliyobarikiwa. Ambapo utoi hiyo 3,000 unaishi kwa 30,000 iliyolaaniwa. Umewahi kusoma Biblia kwamba Mungu anasema mnaniibia mimi, alafu mmelaaniwa kwa laana? Alikuwa anazungumzia zaka. Kwa nini uishi kwa 200,000 kipato chako iliyolaaniwa? Si afadhali uishi kwa 180,000 iliyobarikiwa? Kimbia umaskini wewe, umaskini mbaya. Watu wanatafuta hela tangu ujanani, wanakuwa watu wazima kama mimi, bado ukimcheki hajazipata. Wanakuwa wazee, wana miaka 72, bado ukimcheki hajazipata. Anakimbizana na vijana wanaotafuta. Unamuuliza umeanza kuzitafuta lini? Tangu nilivyokuwa kijana. Kutafuta pesa kwa mfumo wa kidunia ni kucheza bingo. Watu wengi wanacheza bahati nasibu, wanaopata ni wachache sana.
Kuwa mwaminifu katika kutoa zaka ni kuishi katika kanuni za uchumi wa mbinguni. Mungu hajawahi kuwa mwanadamu hata ajute. Hajawahi kuwa mwanadamu hata aseme uongo. Wanakana wengi ni vijana, kimbia kufa maskini. Kimbia, toa zaka kamili na Mungu wako. Kweli kutoa zaka ni utii, ni ibada, lakini ni fursa ya kubarikiwa. Tena ni fursa ya kufunguliwa madirisha, umwagiwe baraka mpaka nafasi hamna. Yaani mpaka unajioji. Kuna siku nimewahi kumwambia mume wangu, mbona hatukufungukaga mapema? Yaani sisi saizi tungekuwa mamilionea. Unajua kutoa ni vita. Mwandishi mmoja akasema, kwa nini watu wengi wa Mungu wana struggle sana kutoa zaka? Kwa sababu shetani hataki watu wa Mungu wawe nacho kikubwa, kwa sababu anaiona hiyo hatari. Hivyo unafikiri sisi hapa wote CaNa tungekuwa ni mamilionea, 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 tungekuwa tunasumbuka na kaujenzi haka? Tusinge. Sisi tulishtuka siku moja na mume wangu tukasema tutoe zaka. Unajua kwenye huu ujenzi Januari mpaka hii wahubiri wao wanajiumbua. Mimi na mume wangu tumetoa milioni 4. Sasa unafikiri humu tungepata watu wengi ambao angalau na hatujafika mahali wametoa milioni 4, si tungekuwa tumesogea? Washirika wangu, tusikae katika hali ya uhitaji. Tuondoke, tutoe zaka, ni fursa. Using'ang'anie, maana hela za shetani hakupi ng'o. Si unamkemea kila siku. Watu wake wanaofuata mambo yake anawapa. Si alimwambia hata Yesu, ukinisujudia? Kama uko tayari kuua ndugu zako, nenda kwa shetani. Kaa kwa Yesu uende mbinguni. Ila kukaa kwa Yesu, achana na kung'ang'ania umaskini basi. Gundua fursa. Sawa eh? Toa zaka ili Mungu akusogeze mdogo mdogo. Mi huwa najiita milionea mtarajiwa. Milionea mtarajiwa, alafu nilichelewa kuzinduka na kuahidi zinduka haraka. Tuwe wengi. Wangapi wanapenda kuwa milionea watarajiwa? Alo, kabla sijazeeka nitakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana nikikuhubiri kwa kidole kimoja vitatu vinanigeukia, na nina dhamira ya kuishi nikimtolea zaka Mungu kwa ukamilifu. Heri nyingine, heri wanaotoa sadaka kwa ukarimu, kwa moyo mkunjufu, maana hao watapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Luka 6:38 kwa Kiswahili nasema wapeni watu vitu, lakini kwenye Injili nyingine nasema toa, maana kipimo kile utoacho ndicho utakachopimiwa, kikiwa kimejaa, kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Kutoa kunaendana na kupokea. Kwa hiyo unapoona utoaji, toa sadaka ya heshima ukijua hupotezi, kwa kipimo hicho Mungu atakubariki. Wafilipi 4:19 ina heri nyingine. Wafilipi 4:19 ina heri nyingine ya tatu. Heri wanaotoa kwa kazi ya kupeleka Injili, maana hao Mungu atawajaza kila wanachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Heri hiyo ya tatu. Heri wanaotoa kwa kazi ya kupeleka Injili, maana hao Mungu atawajaza kila wanachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Wafilipi 4:19 inasemaje? Paulo anawaambia Wafilipi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachojihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kuna watu waliookoka wanapenda umstari, wanaukiri, hautokei ng'oo mpaka ujue ni mazingira gani Paulo alitamka hilo neno, context, muktadha. Hao watu walikuwa wanatoa kwa ajili ya Injili. Paulo alikuwa anapeleka Injili, wao wanampelekea sadaka. Kama hivi tunaenda Chisichili, wewe umetoa shilingi ngapi kwenye umisheni tangu Januari? Kama unatoa ahadi yako ya imani kwa ajili ya umisheni, kamata hii neno. Wafilipi 4:19 ni yako.
Uwe unasema kabisa, na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kama wakisema weka ahadi ya imani ya umisheni, unapiga hivi, unapiga hivi, au unatoa ile ahadi afu utekeleze. Wafilipi 4:19 haikuhusu, ni fursa na umeichenga. Unaelewa kuchenga fursa? Pokea neno, pokea ufahamu, badilika. Mtu hukubaliwa kwa kadri ya alichonacho, si kwa kadri ya asichonacho. Toa sawasawa na mahali Mungu alipokuweka. Usiziache fursa zikupite, alafu unatia huruma. Mwaka huu unakuwa na maisha ya kutia huruma. Miaka 5 ijayo unatia huruma. Miaka 10 ijayo unatia huruma. Hama ziko fursa. Amen. Ninakumbuka maeneo mengine injili ikihubiriwa, watu wanasema au wageni wa injili waje walale kwangu. Mimi nilipookoka injili zilikuwa bado sio kama leo, makanisa yalikuwa shule. Uwezo wa kulaza wageni wa injili mahotelini, makanisa ya Kipentekoste walikuwa bado hawana. Ndio mimi naokoka okoka na watazama watu wa kanisani, kukiwa na mkutano wa injili, anamwambia mchungaji, wale wanakwaya watano waje walale nyumbani kwangu. Mwingine anasema wale sita waje walale nyumbani kwangu. Yaani wanahakikisha ile injili wanaisupport. Wewe ukisikia kuna mkutano wa injili, unakunjua mkono, unakunja. Hii heri inasemaje jamani? Nairudia mara ya mwisho, alafu niandalie andiko la Hagai 1:6-9. Narudia hii heri ya wanaotoa kwa ajili ya kazi ya injili. Heri wanaotoa kwa kazi ya kupeleka injili, maana hao Mungu atawajaza kila wanachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Heri inayofuata nafikiri ni ya 4. Hagai 1:6-9. Hii heri inahusu utoaji wa namna gani? Heri wanaotoa kwa kazi ya ujenzi wa nyumba ya ibada, maana hao Mungu atalinda kila wanachokipata. Hagai 1:6-9. Mungu akawa anawashangaa, anawaambia hivi, hamshangai mnakula hamshibi, hivi hamshangai mnavaa nguo hampati joto, hivi hamshangai mnakunywa kiu haishi, hivi hamshangai mnapata mishahara afu mkiiweka kwenye mifuko inakuwa kama ile mifuko imetoboka toboka. Alafu Mungu anasema tafakarini njia zenu, pandeni mkakate miti, mje mjenge nini? Nyumba ya ibada. Alafu Mungu anasema nami nitaifurahia. Maana yake wewe ukishiriki kwenye kazi za nyumba ya ibada, ukipata mshahara ukiweka kwenye mfuko, mfuko unakuwa hauna matobo. Unajua, unaweza ukawaza hivi Hagai alikuwa anamaanisha nini? Kweli mifuko ilikuwa imetoboka toboka? Ni kwamba hela inaingia afu baada ya wiki unajiuliza hivi ile hela niliyopata imeenda wapi? Si ni kitu inatokea eh? Hivi imefanya nini? Mbona nilipata hela nzuri tu nikawa nafikiri nitafanya kitu fulani. Yaani unapata hela tu unapigiwa simu, mama amelazwa huko. Unapata hela tu unapokea simu kutoka shule, mtoto amejigonga, tumemkimbiza zahanati wai. Unapata tu hela, baadaye unasema mimi ni muhitaji, kwa hiyo siwezi kutoa. Alafu shetani anafurahi. Lakini Mungu hulinda. Unaweza mtu akawa na kipato kidogo anafanya mambo makubwa kwa sababu Mungu anaweka mkono wake. Amen. Analeta hali ya utoshelevu. Kuna nyumba, chakula, watu wanakula, yaani mpaka mtu anajiuliza lile debe la mchele limeisha. Alafu kuna nyumba nyingine chakula kinajaa hapo, inakuwa kama walaji hawapo, yaani inakuwa hata kama njaa haiwaumi. Naongea na mtu ananielewa? Husika na kazi za nyumba ya Mungu. Hata kama ujenzi umeisha, watu watasema viti hamna. Hata kama ujenzi umeisha, mic wakati mwingine zina wear out. Hata kama ujenzi umeisha, funguka macho, ona ni jambo gani katika nyumba ya Mungu nitaweka sadaka yangu pale na Mungu afurahishwe.
Kama alivyosema kwa watu zamani za Hagai. Amina. Kazi za utumishi wa nyumba ya Mungu huwa haziishi. Wanakana funguka, ona fursa. Ninawafurahia watu kadhaa. Unaona haya maua haya? Kuna mwanakana mmoja aliona hivi vyungu hivi hivi, akanipigia simu akasema, mama, kuna vyungu fulani vya maua nimeviona, natamani vyungu vya maua hivi vije kanisani, na kurushia picha mama. Akanirushia picha, nikamwambia Bwana ameiona nyumba yake, na Bwana ameona nyumba yake inahitaji maua na vyungu vipya. Mwanangu, pokea maombi haya. Na nikawa nakumbuka jinsi Mungu alivyokuwa anawashangaa watu wanaokaa kwenye nyumba nzuri wakati ya kwake imekaa hali ya kuharibika. Kana tunamaliza ujenzi, lakini huduma ya nyumba ya Mungu ingaliko. Sio mara zote mtu atakwambia, na usiwe mwepesi wa kulaumu. Kuna watu kazi yao ni kuona mapungufu na kulaumu, lakini kuna watu akiona mapungufu anasema nasubiri Bwana anibariki, kile kiupungufu na kwenda kukishughulikia. Pokea roho hiyo na Bwana akakukumbuke. Amen. Ngoja nione kama tunamaliza hizi heri. Hiyo ya Hagai ilikuwa pale, si umeisoma wewe mwenyewe? Haya, sirudie. Twende kwenye Mithali 3:9-10. Mithali 3:9-10 naongea kuhusu malimbuko. Heri nimeiweka hivi: heri wale wanaotoa sadaka za shukrani na malimbuko, maana hao ghala zao zitajazwa kwa wingi. Kuna watu wanajua kutoa malimbuko bwana. Anaomba kazi kwa miezi kadhaa hajapata, na anapata kazi na mshahara wake wote anasema huu mshahara wangu wa kwanza ni limbuko. Kuna mwingine anapata kazi hatoi limbuko wala hatoi sadaka ya shukrani. Hao wote wapo kanisani. Jiulize wewe ni yupi? Bwana anasemaje habari ya malimbuko? Atajaza ghala. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni heri. Naenda kwenye heri ya mwisho, Wakorinto wa pili 9:11. Wakorinto wa pili 9:11. Ile andiko unaweza kusoma kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 11 uione fursa ya kuuaga umaskini. Heri nasema hivi: heri wale wanaotoa kuwasaidia watu wenye uhitaji, maana hao watajirishwa katika vitu vyote, wapate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani. Nairudia hii heri. Heri wale wanaotoa kuwasaidia watu wenye uhitaji, maana hao watatajirishwa katika vitu vyote, wapate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani. Biblia inasema sana kuhusu kuwapa wahitaji sana. Maandiko mengine yanatumia kabisa neno maskini. Amhurumiaye maskini humkopesha Mungu. Umewahi kulisoma hilo andiko? Na mahali pengine kwenye nyaraka Paulo anasema hivi, mwibaji asiibe tena, ni afadhali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu cha kumsaidia muhitaji. Hebu fikiria, yaani eti wewe ufanye kazi lakini lengo upate kitu cha kumsaidia muhitaji. Kuna watu wakifanya kazi wanawaza matumbo yao. Yaani anafanya kazi anawaza watoto wake, anafanya kazi anawaza familia yake, anafanya kazi anawaza kutoa ada ya watoto, anafanya kazi anawaza tu kupata kodi. Badilika leo, waza, nikipata pesa yangu nitatoa zaka, nikipata pesa yangu nitatoa sadaka, nikipata pesa yangu nitatoa kwa kazi ya Injili, nikipata pesa yangu nitatoa kwa kazi ya ujenzi, nikipata pesa yangu nitawasaidia wenye uhitaji.
Bwana atusaidie wahubiri na waalimu. Tuhubiri mpaka ikolee. Usile hela yako mwenyewe hata kama ni ndogo kiasi gani. Unapoteza fursa. Kuna mtu mmoja alikuwa ameoa, hana kazi. Yuko kanisani wakati tuko Arusha. Alafu ghafla nikamwona mkewe mambo yametiki na kijana hajapata kazi. Nikawa nakumbuka tukiwa hivi, mara tuna kichefuchefu, mara tunataka limao, mara tunataka samaki mkavu aliyetiwa ndimu na vitu vingi. Nikawa namwangalia yule mtoto hana kazi. Nikawa nikikutana naye chemba mahali namwambia chukua hii 5,000 kamnunulie mke wako kile kitu amekwambia asubuhi kwamba anakitamani, usirudi hivi hivi. Tukakaa hivyo wakati analea ile mimba ya mke wake. Lakini nilikuwa nikimpa namwambia hivi, mimi ni muhitaji, ninakupa hii shilingi 5,000, sio kwa sababu mahitaji yangu mimi nimetosheka. Wakati huo Yada anasoma shule ya kulipia, Bright anasoma ya kulipia, Ado anasoma ya kulipia. Ada tunafanya kuomba. Shule zikifungwa tunafunga na kuomba na watoto, tunaenda kuomba ada. Lakini namkuta mtu ambaye mkewe yuko hivi, alafu yeye hana kazi. Namwambia chukua hii, kamnunulie mke wako kile kitu anataka. Leo amekwambia anataka nini? Kama anataka kasupu, hii inatosha nusu kilo ya nyama, usirudi mikono mitupu mwanaume. Alafu namwambia mimi ni muhitaji, mimi nahitaji hela nyingi. Hii shilingi 5,000 haitoshi kulipa ada ya watoto wangu. Sasa kanunue huku unaniombea. Wakati huo mume wangu huyo alikuwa anasoma doctorate Marekani, alafu hana scholarship. Kwa hiyo mimi nilikuwa mama ninayesomesha kuanzia mume na watoto wote. Kwa hiyo hela haitoshi. Na nilikuwa nakutana na hao vijana, ninambana kwenye kona hivi, njoo, njoo, njoo. Njoo chukua hii 10,000. Peleka nyumbani kwa mkeo. Leo akatabasamu kwamba mmewe kaleta kitu. Niombee. Mimi nahitaji hizi 10 hizi mara 1000 ndio zitoshe hitaji nililonalo. Wewe saidia wahitaji. Wewe unaweza kuwa una shida ya milioni 2. Mwenzako analia anatafuta 20,000. Wewe 20,000 haikusaidii kitu katika lile hitaji lako la milioni 2. Fanya kwa utii wa neno. Kuna mtu anakuja hapa kanisani hana hata nauli ya daladala. Yaani anatiatia fellowship story nyingi ili watu waondoke, aanze TZ11 kurudi nyumbani. Na wewe uko karibu naye, na wewe unajua hali yake, na wewe unaangalau ka 10,000. Kwa nini usichukue shilingi 1,000 ukambariki ndugu yako, ukamwambie leo panda boda TZ11 endelea nayo kesho, Bwana atakutokea huko mbele. Natamani kanisa letu Kana liwe hivyo, liwe la washirika wenye macho. Yaani unamwona huyu unasema huyu ni mhitaji, sina kikubwa, lakini hichi kidogo kitambariki, kitamfanya leo amshukuru Mungu. Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Mungu. Mungu atakulipa nini wewe? Mungu atakulipa nini wewe? Siku moja mimi nilikuwa nafundisha Msalato, nikawa natembea kwa mguu, sina gari, napanda dala, nashuka pale Jamatini, napiga mwendo naenda kule Posta. Mume wangu wakati huo anasoma masters, hatuna gari. Nilikuwa nikitoka pale Jamatini na wakuta omba omba kibao. Mwanzoni nilikuwa nawapita. Baadaye nikasema ila mimi najua neno. Hawa si ni maskini hawa, hata kama wana feki, lakini hali yao haiwezi kuwa kama mimi. Mimi nitakuwa nawahubiria injili yao. Kwa hiyo nikawa nikitoka Jamatini kama naenda Posta, nikimkuta huyu namwambia nina habari njema kwa ajili yako na nina hela hii hapa nitakupa, nisikilize kwanza. Nampiga injili kwa sababu nimeishika shaba pale, anaiona, ananisikiliza, alafu nampa, namwambia hii itaisha, ila hili neno nililokuambia ni la uzima wa milele. Bwana we, Siku moja mimi nilijikuta naendesha gari. Hey, sitembei tena kwa miguu. Na siku moja niliwahi kuwaza nikasema hii mambo ya kuendesha magari ukutani nao wale tena. Lakini popote ninapokaa natafuta Mungu, hapa nina uhakika umenipangia watu wa aina mbili. Umenipangia watu ambao wakiniona mimi watanipa. Asante Bwana, utakutana na mahitaji yangu. Afu nasema pia umenipangia watu ambao mimi ndio nitawapa. Kwenye maisha yako hao watu wawili Mungu atakupa. Sisi watu wa Mungu tunabarikiwaje? Hiyo sio juu yako kujua Mungu anatumia njia gani. Ila Biblia inaongea habari ya watu kukupa vitu. Unaweza usiamini, lakini hiyo ni njia kubwa sana ambayo Mungu anaitumia katika kuwabariki watu wake wanaotii neno. Yaani unakutana na mtu tu anajisikia kukupa kitu. Unakutana na huyu tu anajisikia kukupa kitu. Unajicheki unasema hivi natia huruma. Alafu unagundua hata utii huruma. Lakini Mungu anamgusa akupe kitu kwa sababu wewe unaliishi neno lake. Tafuta mtu ambaye utakuwa unambariki na unambariki kibibilia. Unamwambia Mungu, sina mpango wa kujionyesha, maana mimi mwenyewe ni muhitaji. Ila neno lako linanifundisha kuwaangalia wengine na kugusa mahitaji yao, na kuna ahadi za ajabu. Tusimame kanisa. Kufunguka, funguka kwa jina la Yesu. Kwa sababu wanaofunguka hali zao hufika mahali pa kuwashangaza wenyewe, sio watu wengine kuwashangaa, wao wenyewe kujishangaa kwamba hivi kweli ni mimi, na kuombea kufunguka. Acha unyimi, acha ubinafsi, acha hofu kwamba nikitoa mimi nitakuwaje. Acha kukosa imani kwamba nikitoa mimi nitapoteza. Utateseka mwanangu wa kiroho, utatafuta hela kwa miaka mingi na utazeeka umechoka na unamiliki kidogo tu cha kukusaidia kula. Mungu anakutaka akujaze uwe chombo chake cha kuprovide kwa ajili ya ufalme wake. Mungu anataka akujaze ile overflow aitumie kuwabariki wengine. Maana Yesu alisema maskini mko pamoja nao siku zote. Wewe unataka kuwa wapi? Kuwa maskini anayehurumiwa au kutumiwa na Mungu kutoa kuwabariki maskini? Tusogee mbele za Mungu, jiombee. Unajua mahali ulipo kwa habari ya utoaji wa zaka kamili. Unajua mahali ulipo kwa habari ya utoaji wa sadaka, labda unahitaji kutubu. Unajua mahali ulipo kwa habari ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Injili, umisheni na uinjilisti. Unajua mahali ulipo tunaposema tutoe kwa ajili ya ujenzi, tutoe, wewe unajua unavoguna moyoni. Wajenge tu, mimi nitakuja kuabudu. Tubu, badilika leo, ni fursa. Unajua mahali ulipo kwa habari ya kuwabariki wengine. Unapomwona mtu muhitaji, unajisikia kuwekeza au unajisikia kumnyima tu? Omba na Mungu akusaidie na akufungue macho yako ili uweze kuwaona, maana utoaji pia unahitaji uongozi wa Mungu. Twende mbele za Bwana na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya neno lako. Asante sana kwa ajili ya upendo wako. Unatupenda wanakana. Unajua tunakupenda Mungu. Unajua hatuwezi kwenda kuiba ili tupate mali. Unajua kila siku tunakataa kutoa rushwa tukisema sisi tumeokoka. Unajua hatutaki mali ya dhuluma, maana sisi ni watoto wako.
Na unaona jinsi ambavyo tunakabiliwa na tishio la umaskini, na umekuja kusema nasi kwamba utoaji ni fursa ya kutuondoa katika uhitaji uliokithiri. Utoaji ni fursa ya maongezeko katika maisha yetu. Utoaji ni fursa ya kuacha alama na kufanya wewe utufurahie na kutubariki zaidi. Utoaji ni fursa ya kufanya wewe Mungu ubariki hata vile vichache tulivyo navyo, ili tuzidi kufanya mambo ya baraka yanayogusa maisha yetu na ya wengine. Bwana, ninaliombea kanisa lako na mimi mwenyewe nikiwemo. Utupe neema ya kupata insight hii aliyoipata Daudi zamani. Akasema, mimi ni nani na watu wangu ni kina nani mpaka tutoe namna hii kwa Mungu ambaye kila kitu ni chake? Mfunulie siri hii kijana huyu, mfunulie siri hii msichana huyu, mfunulie siri hii mwanaume huyu, mfunulie siri hii mwanamke huyu. Tuondoe Bwana mahali tulipo tunajenga kwa taabu Mungu, kwa sababu tuko mahali tunapohitaji utuinue Bwana, tuinue Cana, tuondoe katika hali hii ya upungufu katika vitu tulivyo navyo. Jiinulie mamilionea katika kanisa hili walio tayari kuachilia mamilioni kwa ajili ya kazi yako na wala wasiishiwe. Wapo Bwana wenye sikio la kupona, wasaidie watu wako. Tunasema neno lako kutoka kwenye madhabahu yako, kwa sababu siku moja tutasimama mbele zako na kutoa hesabu. Bwana, tubariki sisi wachungaji na uwabariki hawa watu wako CaNa na wote wanaotufuatilia katika mitandao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Natamka baraka ya kuwa na washirika watoaji sana, maana watakuwa wana vingi sana.
Asante sana.